Sisemi uongo kwa kwenda kuiona nyumba ya Puff Daddy ile pale, of course nimekwenda.
Umekwenda kwa mkono.
Kwenda Harlem kuangalia nyumba yake. Nimekwenda, nimekaa, nimepitishwa sehemu nyingi, nimekweza Brooklyn. Umeona eh? Nimekwenda Brooklyn kuangalia.
Nani alikupeleka bwana?
Mshikaji wangu anaitwa, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Musa. Basi nimefika pale, nimefanya kilichonipeleka, na bahati nzuri mimi nilikwenda pia kiserikali, Sikwenda kienyeji pia.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na leo bwana tumepata bahati ya kukutana na blaza yetu AT au sio bwana, tupo naye live hapa kupitia Maks Media, na ishu kubwa ni kwamba tunataka tupate story kidogo kuhusiana na yeye kwenda Marekani, au sio bwana. Baadhi ya wasanii ambao waliwahi kufika Marekani walisha kwenda mpaka nyumbani kwa P.DIDDY. Nataka tufahamu vitu vichache kutoka kwa blaza yetu hapa AT. Vipi na yeye aliwahi kufika kwa P.DIDDY au ilikuwaje? Mambo vipi?
Kama kawa kwema.
Kwema. Mbona unacheka?
Nacheka tu, unajua dunia kidogo kuna mtu kaishikilia saizi. Dunia kuna mtu ameshikilia kwenye mitandao yote ya kijamii.
Jamaa ame trend sana.
Jamaa ametrend na huo ni ukubwa wake. Ametrend kwa sababu ya ukubwa alionao na matukio makubwa ambayo amefanya. Unaweza ukafanya wewe kwa Tanzania na isiwe popote, ila kwa yeye kwa sababu kwa kubwa alionao ilibidi hapa ndo tulipofikia.
Okay. Sawa, tufahamu kitu kutoka kwako, sababu wewe uliwahi kwenda Marekani, ilikuwaje kwaje? Wewe uliwahi kualikwa pia na wewe ulialikwa kama wasanii wengine ambao walialikwa nyumbani kwa P.DIDDY, Diamond Platnumz alialikwa pamoja na manager yake. Kwa upande wako vipi?
Mimi upande wangu kuna mshikaji mmoja ni DJ kubwa, anapiga club moja kubwa, ni mshikaji wake pia mtoto wa P.DIDDY sana. Kwa hiyo masuala yakitokea ya party hivi ni swala la kawaida kwamba watu wanakuinvite, unaweza ukaenda kama una mwanao mmoja unaenda naye. Lakini before ya chochote Marekani huwa wanakutaarifu tahadhari sehemu unaokwenda, kwamba mimi naweza nikakuchukua wewe nikupeleke kwa mtu, lakini nakupa tahadhari mapema ili isije ikatokezea tatizo alafu wewe ukanishtaki mimi sikukwambia. Watu wanaangalia sana sheria. Ehe, ndio uzuri wa Ulaya, huwa wana check sana sheria, kwa sababu sheria ndio inaweza kukutia hasara, kukutia umaskini wa kudumu. Ndivyo wanavyoishi. So ilikuja ofa kwamba bana, kuna party unaweza kwenda kwa fulani, lakini madhara yake tukienda ile sehemu sio salama, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo tunaenda, kitakachotokea chochote kubaliane nacho kama unataka kuenda. Umeelewa?
Kwa hiyo ukitaka kwenda ukubaliane na sheria za pale.
Kitakachotokezea, kwa sababu mwingine anakwenda pale lakini akifika ndani hanywi chochote. Yeye anaangalia tu mazingira, kwa sababu anajua yule mnyama ni mnyama mbaya. Kwa hiyo yani kwenda pale ukajikuta una akili mbili mbili ni swala la kawaida.
Okay.
Umeelewa? Alafu watu Ulaya ni mafia sana kuliko sisi tunavyofikiria. Sisi tunaona watu wa Ulaya kama wajinga wajinga, kwa sababu akija hapa unaweza ukamuzia tikiti maji kwa shilingi 40,000. Ila wale watu sio wapumbavu, wale watu akili zao ziko timamu. Na ndio maana wameweza kutengeneza ndege, nyinyi mmetengeneza tu kibao cha mbuzi cha kukalia chini na ndege zenu za nyungo ambazo hazitumii mafuta hayo. So mimi sikukubali.
Ulikataa kwenda?
Kwa sababu watu walishakwambia kwamba sehemu sio salama, na huo ndio ulindaji wa utu wako, mtu mtaarifu. Na ndio maana chochote kile, hata ukichukua leo peanut butter, lazima utaambiwa, utaikiwa pale wameweka nini na nini na nini. Je, unataka kula? Kwa hata kama kuna chakula kina nguruwe wanaweka humo, mna nguruwe, mna nini na nini na nini, ili isije ukala akakuletea madhara, halafu ukaja
Ukashtaki.
ukashtaki, ukatia tu hasara. Kwa hiyo hiyo watu wanajulisha mapema. So mimi nilipata kujulisha mapema, na bahati nzuri mimi nilipoenda Marekani pia nilipata nafasi ya kukutana na watu ambao wapo.
Okay.
So Sikwenda mimi kama mimi tu kuvamia. Mimi niliitwa na watu ambao kuna vitu ambao walikuwa wameandaa, na kikubwa sana walikuwa wameandaa kwa ajili ya kukuza utamaduni wa Kiswahili. Sisi Waswahili tuna utamaduni mkubwa Marekani kuliko nchi yoyote ya Afrika, kwa sababu kuna vyuo 32 wanafundisha Kiswahili, labda watu kama hawajui Marekani.
Okay. Marekani.
Na Marekani kuna museum kubwa sana ya Waswahili. Wana vitu vingi ambavyo vya kwetu wanavyo wao, sisi hatuna,
Okay.
kwa sababu wanatengeneza utalii. Sijui umeelewa? So Kiswahili sio lugha ndogo kama watu wanavyofikiria. Kumbukeni Michael Jackson aliimba wimbo na kupenda pia na kutaka pia. Yale maneno hakutoa Kenya, sija katoka Mkenya, Mtanzania akasema akatoa. Yale maneno aliyapata Liberia. Liberia sio nchi ambayo iko Afrika Mashariki. Ujue kama Kiswahili kimekwenda mbali, na Kiswahili ni lugha ambayo ina maneno 60% ya Kiarabu, lakini ina maneno yake yenyewe yakitokana na kwa zamani kwa kuna kilugha kinaitwa Kimvita, umeelewa? Na Kibantu na Mabantu na Kibantu. Na pia ndani pia kuna maneno machache ya Kimvita, lakini pia yana maneno ya Kiingereza. Halafu kuna maneno ya Kichina, kuna maneno ya kila lugha duniani nyingi sana yamo katika Kiswahili. Na ndio maana ni lugha ambayo inakuwa, kwa sababu mwingine tunavyozungumza kuna maneno ya nchi yake anasikia.
Okay.
Umeelewa?
Sasa.
So kinaendelea kukua. Basi nimefika pale, nimefanya kilichonipeleka, na bahati nzuri mimi nilikwenda pia kiserikali, sikwenda kienyeji pia, kwa sababu nilikwenda na marehemu Mngereza, alikuwa ni katibu, alikuwa ni mtendaji pale Baraza la Sanaa. Kwa nikaenda naye, na bahati kule tukafika tukakutana na watu wengi, na wao pia wakashangaa aina ya nyimbo ambazo nilikuwa nikiimba, wanaona kwamba jamaa mbona na sound vizuri. Pia wakaulizwa, huyu jamaa anaishije huko kwenu? Anaishi tu kama anavyoishi kuku. Sasa nataka aishi aishije? Wao wakashangaa kutokana na aina ya kipaji nilicho nacho.
Afu upo nani?
Maana kuna siku moja nakumbuka niko mpaka na video katika simu yangu, tulikuwa tumekaa kikao na wale wadau ambao wako Marekani. Wakanambia imba. Unajua kuna watu ushakutana nao ukiambiwa huyu mama yake ndo alimsaidia Rihanna kutoboa, yani confidence yenyewe inapungua.
Napungua. Ah, kumbe kuna watu wakubwa.
Unaambiwa huyu ndo mmiliki wa studio ya Motown Record. Unakaa unawaza, pale pale alipokuwa yuko Stevie Wonder. Kwa hiyo nikaimba, wakafeel namna sauti yangu ilivyo unique na namna vile ninavyoimba. Hawajui ninachokiimba ni kitu gani, lakini wana feel melodies, wana feel na njia ya uimbaji, lakini hawajui nini mimi naimba.
Melody ambayo. Okay.
Lakini pia waliniambia pia niimbe wimbo wote ambao kama nitakuwa naujua ambao utakuwa maarufu. Basi mimi niliimba wimbo ambao nilikuwa naujua, niliimba nyimbo wa Westlife.
Wimbo nani wa TD au?
No, niliimba wimbo wa Westlife, alafu pia nikaimba wimbo wa John Legend. Na kwa nini niliimba John Legend?
Okay.
Kwa sababu naye alisha show love kwetu, alikuja Zanzibar akafanya video na wimbo ukafanya vizuri sana, maanake pia alipromote kile ambacho tuliko nacho, alitusaidia kazi. So ni miongoni pia watu ambao waliopeleka kwenda kufanya video ni mshikaji wangu pia pale Zanzibar, na sehemu ambayo yeye ameshoot video na mimi pia ni tayari nishashoot video.
Okay.
Umeelewa? So ni vitu ambavyo kama nilivyokuambia, mimi huwa najaribu kuangalia kesho. Siangalii tu leo. Leo tayari mimi nimeshakuwa, kwa kesho what about tomorrow and next day inakuwaje? Then ni hivyo ambavyo mimi ninaishi.
Okay.
Kwa hiyo
Sawa. Watu wa P.DIDDY wakakukaribisha bwana, twenzetu pale mjengoni. Kabla hawajakukaribisha walishakupa status kidogo ya P.DIDDY.
of course ukiwa kwenye industry ya muziki kuna watu automatically utakuwa unajua sifa zao ni njema, lakini sifa mbaya huwezi kujua. Ulizia kwanza sifa mbaya za watu, halafu zile njema ulizonazo ndio uzifanyie kazi, uzichanganye kwa pamoja. Na hii ni falsafa ambayo wengi huwa hawaitumii. Hata mimi ukiniambia nenda kwa jamaa, huyu jamaa ni mtu mzuri, kwanza naulizia sifa zake mbaya kabla uzuri ulioniambia wewe.
Okay.
Nikishapata zile mbaya nachukua na uzuri naangalia kwamba huyu mtu namuingia pale kwa mfumo upi. Sasa hii ni mistake ambayo watu wengi huwa wanaifanya katika maisha. Hata msichana kama unamtaka, Ukiambiwa mwanamke mzuri sana, tafuta kwanza sifa zake mbaya hata kama unampenda, ili ujue namna gani unaweza ukenda ukamrekebisha zile mbaya na namna gani ukakaa naye. Anaweza kaa na sifa mbaya ya kuropoka. Kwa hiyo ukishakuwa na sifa yake mbaya ya kuropoka, isikutishe kwamba huyu kuropoka ni kazi yake. Nishapata story zake. Kwa hiyo unamchukulia ni kama kilema na unaishi naye tu vizuri, unagombana naye mpaka atakuza umemweza yule. Ah, dada yule muongeaji kumbe ni kilema tu ambacho wewe kwako kishakuwa hakina madhara kwa sababu umempenda. So baada ya washikaji mimi kuniambia hivyo kwa sababu wao ni wazawa na wao wanajua kila kitu, ni watu ambao kina Wiz Khalifa ni washikaji zao, mwenyewe kina Trey Songz ni washikaji zao, washikaji zao wasanii wengi wa Marekani. Sawa. Mimi nikaona ni vizuri kutulia kuliko kuenda. Lakini sisemi uongo kwa kwenda kuiona nyumba Puff Daddy ile pale, of course nimekwenda.
Umekwenda kuona.
Kwenda Harlem kuangalia nyumba yake. Nimekwenda, nimekaa, nimepitishwa sehemu nyingi, nimekweza Brooklyn. Umeona eh? Nimekwenda Brooklyn kuangalia.
Nani alikupeleka bwana?
Mshikaji wangu anaitwa, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Musa.
Okay.
Afu nitamzungumzia huyu jamaa Musa. Huyu jamaa mwingine ambaye nilikwambia ni mshikaji wake wala anaitwa Sese.
Yes.
Kwa hiyo tukaenda pale na jamaa mmoja anaitwa Musa. Huyu Musa yeye jamaa asili yake ni Tanzania.
Okay.
Ndio maana nakwambia kwamba Watanzania wana watu wengi ambao wana heshima hatuwatumii.
Hatuwatumii kabisa.
Tuna mtu Mtanzania ambaye alipewa dhamana ya kumtoa Chris Brown Washington DC na ni Mtanzania. Ila nyie hamjuagi. Na waangalia tu Watanzania wajifanya wazungumzaji wengi. Watu redioni wanaongea vitu vingi.
Hatufuatilii.
Watu TV wanajua vitu vingi, ila kuna vitu wao havijui tunavijua sisi. Wakitaka kodi waje hapa tuwasaidie ili maisha yaikwe sawa. Wasijidharau sana Watanzania wakajiona kama wao hawana maana katika hii dunia. Watanzania ni watu ambao wanaheshimika. Kwanza Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika kweli kweli, ina historia kubwa. Mimi nikizungumza Tanzania hapa asubuhi watu watakuja kunifuata nyumbani kwangu kwa sababu bwana mkubwa, wewe ni kiboko. Ni kusoma tu, ni kujua. Kwa hiyo washikaji tumeenda pale, tukaenda nikaoneshwa kwamba umeona hii nyumba hii? Ipo nyumba moja hivi ilikuwepo karibu na New York Park. Ni sehemu ambayo alikuwa anavuta bangi nani Bobu. Ndio maskani yake Bob Marley, New York Park. Muulize mtu yoyote ambaye ameishi Marekani.
Okay.
Lakini mwingine anaweza akaishi Marekani akama masuala ya New York hayajui. Kwa sababu kama New York ni mji, mimi kwangu nimeenda nimeona ni mji tu kama Kariakoo. Sikuona kama ni mji wa maana mpaka mtu mwingine ameenda amevua fulana. Ni mji tu wa kawaida, yani hautishi. Isipokuwa kwa sababu ni mji ambao kibiashara ni mji ambao kwa Marekani ni mji ambao umetamkwa sana. New York, New York. Lakini New York zipo Marekani sio moja. Hamna New York moja, na New York mbili. Nipo New York, New York nyingine ipo mpakani huko wa kwenda Canada. Kama Washington, kuna Washington DC, Washington Seattle huko. Sijui umeelewa? So mwingine anaweza akakaa Marekani lakini akawa hajui mambo ambayo yako pale New York. Lakini huyu Musa ni mshikaji, kwanza ni dereva Uber. Ujue kwamba anafahamu vichochoro vyote kwa New York.
Uber huyo.
Sisi tunaita New York lakini wenyewe hawaiti New York, New York.
New York.
Wamezoea tu majina mengine, mtu anasikia bana Brooklyn, haitwi Brooklyn. Haitwi Brooklyn. Wao wenyewe wana namna wanatamka. Wengine huku Bongo na Brooklyn, sio Brooklyn, ni Brooklyn. Wenyewe wanaita Brooklyn, sio Brooklyn. Umeelewa? Kwa hiyo nimekwenda, nimepelekwa sehemu ambayo wametoka kina Fat Joe. Kwa nikaonyeshwa nyumba ile pale, nataka kununua Jay-Z lakini Diddy alikataa asinunue, asikae naye kwenye huu mji.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo twende Harlem, nikaenda Harlem. Ndio maana kuna ngoma nyingi za Diddy ukisikia unaweza ukasikia Harlem anahitaja sana kwa sababu ndo watoto wa mjini yani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huyo Musa pia alikuwa ni mtu ambaye anaadhini katika msikiti wa Malcolm X ambao nao upo hapo town.
Okay.
Harlem. Umeelewa? Na ukitaka ukiwa unatoka New Jersey ukitaka kwenda Harlem, yani kuna njia ambayo inapita chini ya bahari, unaingia chini ya bahari huko, afu ndo mnatokea juu unaingia sasa. Ndio maana kuna ngoma moja inaitwa Love Me. Watanzania hii wachukue, inaitwa Love Me. Nyimbo Love Me, Love Me ameimba wa 12 112 yani wanaitwa, pamoja na nani? Pamoja na Mez.
Ndo namsikia umo hala wa Harlem halawa, yani umo ndo watu wana 112 nini wanazungumzia kuhusu Harlem. Umeona ni kijiwe chao yani home kwao, watoto wa mjini, watoto wa kimjini mjini kina Diddy.
Okay.
Kwa hiyo of course ni vitu ambavyo vimetokea kawaida. Diddy hakutaka anunue pale Jay-Z, kwa wale mkatalia sema hawezi kuishi wahuni, na kweli kununua nyumba hapo New York hapo Harlem, brother, ujipange uwe na hela kweli kweli. Maanake Diddy ni mzima kweli kweli wa kifedha, sio mbovu mpaka anakaa hapo. Kwa hiyo ni sehemu za kawaida, kwa sababu New York ni mji kama Dar es Salaam. New York unaweza ukaingia mtu yoyote ukakaa hata miaka 10 hamna askari anakufuatilia, tofauti na Washington DC ukiingia, yani hata airport yenyewe kutoboa, ushukuru Mungu.
Wauni ni wengi.
New York wahuni ni wengi, kuna watu ni vurugu. Maisha ya New York ni expensive sana. Mtu akikaa New York mheshimu. Hawakai tu, yani wa mihogo ya kukanga hawakai, ni maisha ni mazito. Unaweza bei ya chumba kimoja na choo na sebule, unaweza ukakimbia New York. Na New York ni kubwa, sio tu sema ndio ina hayo maeneo machache machache hayo kama ambayo nakwambia hayo. Umeona huku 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 huku. Kwa hiyo of course washikaji nili hang out nao sehemu nyingi, nilikwenda.
Wakakupa story kidogo ya Diddy.
Of course lazima upewe. Mtu ukishaambiwa kuna hatari unauliza nini kinachoendelea huko. Kwa hiyo wanakuambia kwamba pale unaweza ukaenda, vinywaji pale vingine vingi vinakuwa vimetiwa dawa.
Yaani vinakuja vimefungwa au wanaweza kukufungulia hapo hapo, lakini lazima kulala kupo tu.
Kuna issue moja ambayo ipo. Unaweza ukachukua sindano ukatoboa chupa ambayo imefungwa pap, na ukaingiza dawa afu ukatomoa chupa na maji ya stop. Chupa za maji ya kunywa zote. Lakini pia kwa sababu mtu mwenye hela ana uwezo wa kufanya chochote kile, kwamba anahitaji maji katuni fulani, lakini yawe maalum, dawa hii niwekewe. Na watu wakafanya hivyo. Ni sehemu ni biashara, ni vitu vya kawaida. Watu wanatengeneza juice, cocktail, lakini ndani na mazagazaga kibao. Unajikuta baadaye yani huelewi what's going on. Umeona? Kwa hiyo mwana anachagua.
Kwa hiyo mwana aliyekuambia huyo kwamba alishawahi kwenda kwenye party za Diddy.
Aye, sasa mtoto wake Diddy ni mwanawe sana, kwa hiyo pati ya kwenda ni vitu vya kawaida na wao wanajua sifa. Kwa hiyo wakaenda sometimes wanaenda kama ma DJ, lakini mtu kila mmoja anakwenda akiwa tayari kwamba kashashiba.
Kashashiba. Kule hamna kula kule.
Yani kule labda kama unataka utoboe uangalie kinywaji, na kinywaji cha Diddy anachokunywa huwezi kwenda ukakichukua kwa sababu ni cha kwake mwenyewe.
Kwake mwenyewe.
Utaambiwa vinywaji vyote unakuja kufuata, I want Saro. You want Saro? There is a lot of Saro.
Lazima kwanza watakuuliza kwa nini unataka kuchukua kinywaji cha mzee?
Unataka kuchukua kwanza meza yake mzee, unaendaje kumkaribia mzee we nani?
Lakini na walinzi kibao jamaa.
Diddy sio wa kawaida. Diddy ni star, ni star kweli. Na ndio maisha ambayo Diddy alikuwa anataka kuwa nayo hivyo. Kumbuka Diddy pamoja na kwamba watu wanaona hivi amefungua hiyo lebo mwaka 93 hiyo Bad Boy, maneno, lakini mtu wa kwanza ambaye alikuwa naye pia alikuwa na Notorious B.I.G. Kwa hiyo B.I.G pia akaja kuwa ni msanii pia mwenye hela nyingi sana, umeelewa? Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye pia anazungumza sana kuliko hata Diddy mwenyewe. Kwa hiyo Diddy akaona mbona isiwe issue. Inasemekana kwenye kufa kwa Diddy na Tupac, no, so Diddy kufa kwa B.I.G Notorious na Tupac, yani yeye anahusika kwenye vifo vyote viwili.
Okay, natoka pia.
Umeona? Ehe, hata Michael Jackson pia anahusishwa naye. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kuna wakati alifikia alitamani kuwa rais wa Marekani. Unajua ni ile wazo kubwa ambayo hata Kanye West na yeye kashaikuwa nalo, lakini yeye akawa analitamani sana kwa sababu akawa anajipima kwenye ushawishi. Na watu wengi, viongozi wengi wa kisiasa wakuwa na karibu naye. Lakini yote haya sasa tuje niwafunulie. Nyuma ya haya kuna watu wanakadhania sana kuzungumza Illuminati. You guys mnajua Illuminati ni wakina nani? Nyinyi mnazungumza chama cha Freemason, lakini humu ndani kuna watu wanaitwa Mazioni.
Hawajui.
Au Mayahudi sasa.
Okay.
Brother, achana na Mayahudi. Waisraeli achaneni nao.
Hatari hao.
Hao Mayahudi, ukitaka kuwajua hao, siku akija Yesu ukiwa uhai muulize kuhusu Mayahudi. Ndio utajua.
Okay.
Hawa watu historia yao tokea mwanzo kwa against na Mungu, Mayahudi.
Muda mrefu.
Na Ndio maana yani unakuta pale Israeli ndio makao makuu ya ushoga na sehemu ambayo katoka Yesu, na ndio sehemu watu wanakwenda kama ni sehemu takatifu. Mmewekaje makao hayo na hawatu wazungumzi chochote duniani? Bob alishaimba Iron like Zion, hawa mazioni Wayahudi, na hawa ndio pia kuna mtu ndo alimpa pesa P.DIDDY kufungua lebo ya Bad Boy, lazima watumikie.
Tumikie, okay.
Lakini sasa hapo nyuma yake ndo wako hayo mazioni ambao hao ndo wenyewe Illuminati. Wao ndo wanataka kucontrol dunia, ndo wanataka kupeleka kwenye new world order. Hao ndo wanabadilisha maandiko mengi, yani hawataki uhalisia wa Mungu uwepo. Wao utafanya nini? Na ndio watu wana control hela zote duniani. Mfumo wote wa hela sasa hivi 80% mpaka 90% uko kwenye mtandao. Na wao ndo wanamiliki. So wakiamua siku kwamba hakuna transaction yoyote ya hela, watu wanaishije?
Hawezi kuishi.
Watu wana kila kitu, wamiliki kila kitu. Wana satellite, wana matelevision, wana maredio, wana makampuni ya magari, makampuni ya vinywaji. Yaani wao haiwezi kutoka hela bila kuwepo mkono wao, hauwezi kutoka msaada bila kuwepo mkono wao. Wewe utafanya nini hapa?
Huwezi kuwakwepa.
Huwezi kuwakwepa, ila kuwakwepa kwao tu ni kuwa na imani na Mungu. Hapo unawakwepa, unawashinda. Ukiwa unataka kuwa na Ferrari, unataka wewe ndo siku uje kuwa mkubwa kuliko mtu, sababu tamaa yako ndo itakuharibia na utakutana nao.
Lazima ukutane nao.
Utakutana nao tu brother. Hao jamaa wana vishawishi vya kila aina. So mimi katika mziki wangu ninofanya na mipaka yangu ambayo nimejiwekea. Mimi kwangu sijajiwekea kama kuna ulazima kufanya collab na Justin Bieber. Sina ulazima wa kufanya collab na Dr. Dre. Sina ulazima wa kufanya collab sijui na nani.
Wasanii wakubwa hao.
Mimi yes, of course wao ni wakubwa, wametengeneza ukubwa wao kutokana na njia zao. Na mimi niamini njia yangu kama ikiwa ni ndogo, sawa, niangalie ninachokipata ni kipi. Je, mimi nimekuja kwa ajili dunia nzima nifahamu au nimekuja kipaji changu ndio kinifanye maisha yangu yaendelee? So ninaweza kuwa pale ninapotaka kuwa. Me, I just wanna be me. Mimi sitaki kuwa kama watu wengine. Ambaye mtu anatamani kuwa kama Diddy, it's okay, kwa sababu mimi mwenyewe ni Diddy.
Wewe mwenyewe ndi.
Mimi ni Diddy, lakini utofauti mimi sio Diddy wa kuwadidimiza. Mimi sio Diddy wa kuchukua wanaume wenzangu, lakini mimi Diddy kwa sababu mimi mwenyewe msanii.
Okay.
Sijui umeelewa? Na kitu kingine ambacho mimi ninacho ambacho mpaka najiuliza kwa nini nimekuwa nacho na yule mwana anacho ni hii kidoti. Na Diddy anacho. Sasa kila nikiangalia sema jamani, mbona kama inaweza kuvamiwa, mbona mle mlafu wote sura za Kisomali.
Na wote mnavaa miwani.
Mbona kama nataka nijilazimishe kuwa brother yangu, lakini mbona sina brother namna hiyo?
Na wote mnacheka cheka lakini roho zenu ni hatari.
Yaani kila mtu ni Diddy. Kama ukiwa msanii ni Diddy, lakini unaweza ukawa kuna vitendo vya Diddy we huko navyo. Kwa sababu Diddy ni msanii. So na mimi ni msanii.
Okay.
Na mimi pia nina vitu vingi ambavyo niko navyo, sura zetu za Kisomali, ya kwangu kama ya kwake. Umenielewa eh? Na kidoti kama yeye, na mimi ni mcheshi. Muone yeye ni brother love, mimi love ni jina la kike, Loveness, mimi sio brother love. Mi brother Bay. Umenielewa? Kwa hiyo kila mmoja jinsi bila, lakini kwenye swala la Diddy kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka niwasanue watu wengi sana kwenye ulimwengu wakijue.
Jue.
Na hii kama huna jicho la kutambua huwezi kutambua. Hii kesi yake, but pia ina promote ushoga.
Ina promote ushoga.
Of course.
Kwa nini unasema ina promote ushoga? Kwa sababu watu wanasema kwamba kwa nini mashtaka alionayo ni unyanyasaji wa kingono, lakini pia kusafirisha binadamu, usafirishaji haramu wa binadamu, especially wale wanawake ambao walikuwa wanajulikana kama makahaba.
Ngoja nikwambie, usafirishaji wa wanadamu upo tu aina nyingi. Hata sisi hapa Tanzania tunasafirisha watu kupeleka sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Of course unakuwa watu wanakuwa na ofisi zao, but mazungumzo yao watu wawili, you guys hamuyajui kwamba okay, Wamezungumza nini mpaka kwenda kule. Mtu anaweza kuwa anaenda sehemu kufanya kazi ya ndani, lakini same time pengine wameambizana kwamba bana, wewe ukienda kule mwanaume akiingia kwenye line ya mshanaye.